Dada, kwa nini unamfanyia mwenzio hivi? Mtu kama umhitaji, si bora umwambie tu ukweli kuliko kumfanyia mambo kama haya.
Mimi mdogo wangu, mimi ni dada yako. Na mara zote huwa nakwambia, ninapokuwa nafanya mambo yangu nina maana yangu. Mimi nipo mjini. Nataka kujua nani ananipenda na nani hanipendi.
Sasa tangu umeanza kufanya hivyo vipimo, umegundua nani ana upendo wa kweli kwako?
Mpaka sasa sijajua nani ana mapenzi ya dhati kuliko mwenzie. Ila muda ukifika wewe mwenyewe utaona.
Lakini dada, mimi ninavyoona, Katiti ni mtu ambaye yupo karibu sana na wewe na anaonekana ana mapenzi ya kweli juu yako. Sasa kwa nini unataka umkatili na nafasi yake umpatie mtu mwingine? Au kwa sababu ya hela ndio zinakufanya unataka umsaliti Katiti?
Ni kweli unachokiongea mdogo wangu. Lakini kuna kitu ambacho hujakifahamu kuhusu hao watu wawili. Kuna tofauti kubwa sana. Katiti amekubali kuja nyumbani kwa sababu mimi niligoma kwenda kwake. Kwa hiyo lazima niwape muda kuwachunguza. Siwezi kukurupuka tu.
Haya.
Sasa ndio umeniita tuzungumzie hapa. Mimi nilijua utaniita sehemu nzuri kama bar, restaurant, ili tuwe comfortable kufanya mazungumzo yetu.
Unajua shughuli zetu sisi hazituruhusu kabisa kukaa sehemu kama hizo. Na hata hivyo nimekuita hapa nikiwa na maana yangu. Sio kwamba ndo tutazungumzia hapa, hapana. Mimi nilikuwa nahitaji tukazungumzie nyumbani kwa sababu sio mbali kutoka hapa, ni hapo tu nyuma. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukawa comfortable kwa ajili ya kufanya mazungumzo yetu, au wewe unaonaje?
Hapana. Mimi siwezi kwenda nyumbani kwako. Na right kama ningejua unanitia hapa ili tuende nyumbani kwako, nisingekuja.
Lakini sio kwa nia mbaya, ni vile tu nilikuwa nahitaji tukae pale tufanye mazungumzo, kwa sababu hizo sehemu ambazo unazozizungumzia wewe mimi siwezi kukaa. Unajua kazi zetu kidogo zina misingi na protocol, kwa hiyo zinatufanya tuweze kuchagua baadhi ya sehemu ambazo tunaweza tukafanya meeting, lakini haina maana tofauti kama hivyo ambavyo unavyofikiria. Ila kama haujaridhia kwenda kwangu, basi sio mbaya, tunaweza tukafanya tu mazungumzo hapa hapa.
Nafikiri siku nyingine ukishajipanga utaniambia ni wapi ili tuweze tukakaa tukafanya mazungumzo. Lakini sio sehemu kama hii barabarani. Tesa,
Abe,
unaenda wapi?
naelekea nyumbani.
Sawa, basi nisubiri twende wote. Basi mimi nafikiri tutaonana.
Shemeji, kumbe ile ndo kazi yako eh?
Kazi gani?
Wewe si nimekuona pale kwa macho yangu unabeba matofali tena unakimbia jasho linakutoka. Sasa mimi nataka nijue wewe ni fundi ujenzi au mfyato matofali tu? Maana ukivaga zile suti zako mtu akuzanii yani.
Nini?
Mbona kama Unajizima data. Naongea na wewe. Wewe ni fundi ujenzi au mfyatua matofali tu?
Ah. Unajua shemeji, kwa kuelekeze kitu. Yaani sisi hapa mainjinia, yaani kuna time inabidi watu tuwaonyeshe vile vitu vya darasani tulivyojifunza sisi. Unajua mafundi wengi humu wa mtaani wanakuwa wamejifundisha random, yani wamejifundisha mtaani mtaani, hawajasoma. Sasa sisi mainjinia inabidi tuingie kazini, tuwafundishe sasa, tuwaingize katika makaratasi. Tuwaelekeze Pythagoras, microscope zinafanyaje. Ndio maana unaona tunafanya vitu kwa vitendo. Mimi pale ni engineer, sio fundi wa kawaida kawaida. Mimi ni engineer, kwa hiyo nilikuwa nawaelekeza vijana tofali linabebwa hivi. Na kuna time mimi huwaga nawapimia mchanga kwa desimali. Kuna octometer, verb meter, lazima niwaonyeshe vitendo vinavyofanyika. Sisi darasani tumesoma vipi? Miaka 9 nachukua degree ya uengineer. Kwa hiyo nikuibie tu siri, mimi nina kazi nyingi shemeji yangu. Yaani ukiachilia mbali kazi hizi za kuandika andika hizi kwenye makaratasi, madocuments na nini, mimi ni engineer.
Hapo sasa nimekuelewa. Basi sawa, maana mimi nilikuwa nimeelekea sokoni na dada. Yeye ametangulia nyumbani. Mimi kuna sehemu nilipitia. Kwa hiyo acha niwahi nyumbani.
Basi sawa, sasa shemeji yangu, labda nikwambie kitu. Nenda kamwambie dada yako kwamba shemeji ni engineer, nimemkuta anawafundisha watu, anawaelekeza watu mambo ya desimali, sawa? Mwambie dada yako mimi ni nani? Ni engineer.
Haya, kwa heri.
Sasa Gozi, ilikuwa na maana gani ya wewe kutaka mpaka tuonane? Kama kuhusu ile pesa, si ungenitumia tu kwenye simu.
Unajua kuna kitu ambacho kimenifanya niweze kuonana na wewe. Nafikiri kama ningekueleza kwenye simu tu, sidhani kama ungeweza kunielewa kirahisi. Mimi sasa hivi sina pesa. Kwa hiyo ningetaka univumilie kidogo mpaka tarehe 22. Unajua sisi wahasibu tarehe 22 ndio muda ambao sisi tunapokea mshahara. Kwa hiyo nafikiri ukifika muda huo kila kitu kitakuwa sawa.
20,000 tu mpaka tarehe 22 Gozi.
Hiyo sio pesa nyingi. Na ndio maana nimekuambia kwamba kuna tatizo ambalo lilijitokeza na limenifanya nisiwe na pesa kabisa kwa kipindi hiki. Ila nikuahidi tu, ikifika tarehe 22 nitamaliza kila kitu. Maana hata akaunti yangu ambayo nilikuwa naitegemea kutoa pesa nayo pia imefungiwa. Kwa hiyo ita take time mpaka kuja kufunguliwa. Lakini tarehe 22 sio mbali, nitamaliza kila kitu.
Sawa, mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Uliza mpenzi, wala usijali.
Hivi wewe ni fundi ujenzi au mhasibu?